A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alqasasu wat-taraif, visa mbalimbali ambavyo vinatupatia mafunzo. Siku moja kuna jamaa mmoja alienda kuposa katika nyumba fulani. Baada ya kufika katika nyumba ile, akaonana na mama watoto au mama nyumba, na mwanamke yule ambaye ameenda kuposwa alikuwa ni minalaali, yani katika familia kubwa kabisa, familia za Maalawi, familia za Mamwinyi. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa ni mtu kasoma, lakini elimu yake ni elimu ambayo kafikia level ya kawaida tu, form 4 basi akamaliza, na ana vikazi vyake mwenyewe anajishughulisha shughulisha, akaona bora ende akapose katika nyumba hii minalaali. Basi yule mama mtu ambaye mtoto wake ndo ameenda amekuja kuposwa, akamwambia yule kijana, akaanza kutaja zile sifa za huyo mke mtarajiwa. Akasema kwamba mke wangu hapa, yani mtoto wangu amesoma sana, amefika ngazi ya juu katika elimu kiasi ambacho anahitajika katika kila sekta, kazi zote zinamhitaji. Yani yeye hahitaji kazi, zile kazi zinamhitajia yeye kutokana na elimu kubwa alokuwa nayo. Ukiacha kwamba yeye kwao kuna pesa, matajiri na nini, kwamba yeye mwenyewe peke yake ni mtu ambaye dhatu makanatin, ana cheo kikubwa katika jamii kiasi ambacho kazi ya upiloti inamhitajia yeye, maofisi mbalimbali hayo, sijui TRA, kila akataja mashaka shaka tele pale. Kazi hii pia anafanya kazi hii, anafanya na kazi hii pia, anafanya kazi sehemu fulani, anafanya kazi sehemu fulani, akataja mambo tele. Yule kijana anasikiliza tu. Haya, baada ya yule mama mtu kumaliza kutaja zile kazi, akamuuliza yule kijana, haya, we kazi yako nini? Sikiliza jibu alilolitoa. Akamwambia, mimi kazi yangu ambayo ninaweza zaidi ni kuosha vyombo nyumbani na kufagia na kulea watoto. Hiyo ndo kazi ninayojua mimi. Kazi yangu mimi kuosha vyombo, yani yale majukumu ya nyumba yote ndo ninayojua mimi. Unajua kwa nini akatoa jawabu hili? Kwa sababu anajua kwamba bahari niloingia hii ni bahari ambayo si saizi yangu. Si saizi yangu. Na anajua wazi kabisa mwanamke ambaye ana sifa kama hizi hatokaa nyumbani. Kwa hiyo ina maana mimi ambaye elimu yangu ni ya chini ndio nitakaa nyumbani, nitalea watoto, nitafagia, nitaosha vyombo. Kwa hiyo mwanamke ana sifa kama hizi, unatarajia atakaa nyumbani kweli? Kwa hiyo kwa kweli yule kijana sio kwamba ndo anataka kataja kazi zile kwamba ndo kazi zake, hapana. Alikuwa na kazi anafanya mwenyewe akijishughulisha, lakini kataja zile kwa sababu anajua huyu mwanamke hata kama ndo nitamuoa, mimi kazi yangu kuu itakuwa ni kuosha vyombo nyumbani, kwa sababu muda wote yuko katika ruti tu, mara leo kenda airport, mara leo kuna rais fulani kaja akampokee, mara kuna nini na nini. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuosha vyombo na kazi majukumu ya nyumbani na kulea watoto, ndio kazi yangu. Sasa natarajia aseme nini ikiwa yeye atakuwa na kazi zote hizi? Kilichojitokeza hapa katika kisa hichi kwamba huyu jamaa alijiongeza kwamba akajua kwamba hapa alipofika sipo. Kwa hiyo amezungumza maneno ya hekima na busara kwamba anatoa mafunzo kwa jamii kwamba mwanamke yote ambaye atakuwa na nyazifa kama hizi anakuwa si mtu wa ndani, anakuwa ni mtu wa mitoko tu muda wote. Na risala ambayo anaitoa huyu jamaa kwa jamii kwamba mtu yoyote ambaye anaenda kuoa sehemu basi atafute kafaa. Unajua kafaa maana yake nini? Kafaa maana yake yule mtu ambaye anaendana na wewe, anaendana na wewe ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Hata Bwana Mtume kaizungumza kafaa kwamba kafaa lazima iwepo, ni kitu muhimu sana, lazima utafute yule ambaye anaendana na wewe. Kwa hiyo hii ni risala nzito ambayo jamaa huyu anaitoa kwamba mwanamke design kama huyu si mwanamke ambaye Wa kukaa ndani. Na kusema kwangu hivi, hatusemi kwamba wanawake kama wasiolewe, hapana, waolewe. Na cha kuzingatiwa ni kafaa na uwiano na uendano katika masala haya. Nadhani katika kisa hichi nimefahamika na kimetoa mafunzo makubwa sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.